Ngata, mimi ni meneja wa RUWASA wilaya ya Muheza. Ndugu waandishi, hali ya upatikanaji wa maji hivi sasa kwa wilaya ya Muheza kwa upande wa mjini ni 35%, lakini vile vile upande wa vijijini ni 69%. Kwa tukianza kwa upande wa mjini, hivi sasa mahitaji ya maji kwa wakazi wa Muheza mjini ni lita milioni 5 kwa siku, lakini uzalishaji wa maji kwa siku sasa hivi ni lita milioni 2.2. Kwa hiyo tuna upungufu kama mnaweza kuona hapo karibu wa lita milioni 2.8. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo kubwa, lakini serikali tayari imeshaamua kumaliza hili tatizo la upatikanaji wa maji kwa Muheza mjini kwa kutengeneza miradi kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza kabisa ilitengeneza mradi wa kutoa maji Pongwe kwa ajili ya kuja Muheza, ambapo sasa hivi huo mradi umekamilika. Ambapo katika awamu ya pili sasa unatengeneza mradi kutoka kwenye chanzo cha maji cha Mowe kuja mpaka Pongwe. Hii miradi yote miwili inagharimu shilingi bilioni 6, ambapo sasa tutakuwa tuna uhakika wa kupata maji safi na salama kwenye mji wa Muheza, na itatoka kutoka kwenye 35% iliyopo sasa mpaka 65%. Kwa sasa kwa kipande hiki ambacho nimeeleza cha Pongwe kuja Muheza, maji yanapatikana kwa mgao. Sasa hivi tunachukua maji kwenye bomba la Pongwe, kwa tunapeana katika wiki, tunapeana siku mara tatu yanakuja Muheza, mara nne yanabaki Pongwe. Lakini mara baada ya kukamilisha bomba letu ambalo linatoka kutoa maji kwenye chanzo, maji yatakuwa yanakuja kila siku na masaa yote kwenye tenki letu lile la kusukumia maji pale Kilakula, na maji yatakuwa yanasukumwa masaa 24 kuja Muheza. Maana yake tutaondoa ule upungufu wa maji ambao unazungumzwa. Lakini mradi mwingine wa tatu ni huu mradi unaofadhiliwa na serikali ambao utatoa maji kwenye mto Pangani. Tunategemea mradi huu sasa utamaliza tatizo kabisa la maji kwa mji wa Muheza na vijiji vya njiani huko ambako bomba linapita. Mradi huu tunatarajia sasa uanze mwezi wa 4, ambapo utajengwa kwa miaka miwili. Nafikiri ikifika sasa 2023 tutakuwa tumemaliza tatizo kabisa la maji Muheza mjini. Lakini wakati huo huo tunatekeleza vijijini ambako tupo sisi RUWASA. RUWASA kama nilivyoeleza, hivi sasa tuna 69% ya upatikanaji wa maji. Katika vijiji 137 tuna vijiji 72 ambavyo havina maji mpaka sasa. Ukienda kwa wastani wa watu wanaopata maji ni kama 31% hawana maji. Wanapata maji katika visima hivi vifupi na kadhalika. Lakini nia yetu sisi RUWASA ni kuhakikisha tunajenga miradi ya bomba ambayo itampa mwananchi huduma ya maji safi na salama na yenye kumtosheleza.
Serikali mi naomba ituangalie kwa jicho la huruma sana, kutokana na changamoto kubwa ya maji ambayo tuko nayo. Tumeshapangiwa bajeti kwenye miradi mbalimbali, sasa hiyo miradi mikubwa ambayo nimekwambia, mradi wa Pongwe Muheza, lakini mradi ule utakaotoa maji Mto Pangani. Nadhani hiyo ndio itakuja kuwa solution kabisa kumaliza tatizo la maji Muheza mjini, lakini changamoto bado ni kubwa sana.
Mradi wa maji katika pande ya Darajani, pande Darajani ina kitovu kabisa ya mto Zigi ambao unapita karibu. Sasa katika bajeti ya leo ilipoletwa, imebidi nilisemee sana kuhusu swala la maji.
Matengenezo kwa miradi yote ambayo ipo, ambayo imejengwa na haitoi huduma.
Maji Darajani kuna changamoto kubwa. Watu wanatoka kwenda mtoni, wanapoenda mtoni basi watu wanashikwa na mamba.
Kwa hiyo tunapata fedha hizi ambazo tunaziita.
Kuna wananchi karibia wanne wameshafariki kwa ajili ya kushikwa na mamba. Kuna wananchi karibia sita wamekatwa tayari viungo vya mwili wao. Ina maana wanafata maji kwa sababu maji ya pale yapo na wanahitaji. Hivyo nimeiomba kabisa TARURA nani RUWASA iweze kufanya haraka kabisa ule mpango wa maji yaweze kufika, na tayari wameniahidi kwamba mabomba yao yako tayari mpaka mwezi wa 6 tayari utakuwa ule mradi wa maji umekamilika.